Sasa mzigo unatutupa maeneo fulani hivi na tunakutana na huyu mdada anaitwa Selina. Amemkunja jamaa wa kuitwa Aboki, anamdai naira 100 tu. We mbona una matatizo, shida nini? Hebu niache bwana. Wewe nitakupasua wewe, jichanganye. Unaona haya meno ndo nitatumia kukata shingo yako, mpuuzi wewe. Niache bana niondoke hapa, mbona bado lazima nikunyooshe. Utanipa begi unipi? Yaani anamdai naira 100 na hapo anang'ang'ania hilo begi la mshikaji na kila kilichopo ndani asepe nacho kama fidia. Selina hataki masiala kabisa na pesa yake. Kidogo linakuja gari linapaki na anashuka bi mkubwa mmoja ambaye ni bosi wake na Selina. Selina, Selina, madam, ina maana hapo ndo unanunua mkate sio? Madam, mkate gani? Kwa hiyo umesahau hata kilichokutoa nje sio? Madam, huyu jamaa namdai na hapa simwache hadi anipe hili begi na kila kilichomo humu ndani. Aliendelea kumshupalia jamaa na mwisho madam akamwambia hilo begi unalolipigania hapo ndio nauli ya kutoka kwangu kwenda kwenu. Madam, hapana, nitaenda kununua mkate sasa hivi tu madam. Madam, hapana. Madam akateleza na chuma lake. Upande wa pili kuna huyu jamaa anaitwa Chris. Hapa anaelekea kwa mkewe kupata msosi, amefula kinoma yani. Haya, niwekee sahani mbili za uwau hapo chap chap. Alafu kila sahani weka nyama mbili mbili. Sasa sahani zote mbili za nini Chris? Basi walau changia hata pesa kidogo. Ha? Nichangie? Basi lete mfuko kwanza nitachangia. Lete mfuko basi. Akapewa mfuko akasepa. Nifate sasa. Sasa huyu ni mke wa Chris, anaitwa Grace. Na hapa ndo golini kwake anaingiza 200 300, maisha yanasonga. Baada ya kufunga goli lake Grace karudi nyumbani. Kidogo mumewe anaingia pale. Oh, tajiri, umerudi nyumbani mapema leo? Kwani si nimekuambia naumwa na hakuna kunisaidia kupika? Kwa hiyo nimepika kidogo ndo maana nimewahi kurudi nyumbani. Wewe tena kwa excuse, una excuse zaidi ya mara 600. Anyway, naomba 3000 kwanza. 3000 ya wapi? Chris, sina pesa. Chakula chenyewe ndo kile umechukua, hiyo pesa mimi natolea wapi Chris eh? Hivi huoni kama unaongea na mume wako, mfalme wako, na bado unataka kuendelea tu? Ndio unataka kuwa hivyo sasa hivi sio? Sasa leo si unalala humu ndani? Nataka nione kesho unasema unataka kwenda sokoni. Nataka nikuone umelala namna hii kitandani, sawa? Basi njoo basi. Akachukua pesa na akampatia mchizi. Hakikisha unapika. Mimi sipendi kulala njaa, sawa? Mjomba akasepa. Grace amepua hapa, anaingia mdogo wake na Chris anaitwa Linda, yani wifi yake na Grace. Linda, sikia, najisikia vibaya na najua unahitaji kupumzika. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba niende sokoni alafu upike chakula kwa ajili ya kaka yako, sawa? Unasemaje? Yaani mimi nikupikie wewe nyumbani kwa mume wako, sio? Haiwezekani. Alafu hapa hakuna kitakachobadilika. Ni kwamba utaenda sokoni na mimi nitaendelea kupumzika, sawa? Linda akachoma zake ndani. Grace, Grace, njoo hapa. Ah, Angela, niko hapa kwa ajili ya pesa yangu. Mumeo amekunywa kwenye baa yangu mara tatu bila hata kulipa. Kwa hiyo nimefata pesa. Ah, amekunywa na hajalipa? Ah, amelipa. Alilipa. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Amesema nije kuchukua kwako. Tafadhali wewe na familia yako mnatakiwa kunilipa, mnilipe. Sasa anakunywaje na kukuambia uje kuchukua pesa kwangu? Mimi sina pesa ndo maana sinywi. Grace, sitaki matatizo na wewe, sawa? Sitaki kabisa. Mimi pia sitaki matatizo na wewe. Nenda huko alikokunywa ukachukue pesa yako. Angela akakwapua pochi la Grace na akasepa na mauzo ya siku mzima. Wewe ukinifuata nitakuchapa vibao wewe. Akasepa na maokoto. Chris anamtia hasara sana mkewe. Mida baadaye mume ndo anarudi nyumbani, anapiga miayo tu, sentano nyekundu mfukoni hana hapo. Mwanamke, haujaniona wakati naingia au unazunguka zunguka tu hapo kama trafiki? Sikia, nilikuwa na siku nzuri leo, usije niharibia. Grace anamkata jicho tu mchizi. Lete chakula changu hapa. Hakuna chakula Chris. Lete chakula bana. Kwa nini unafanya maisha yetu kuwa magumu kila siku eh? Sasa hapo nielewe lipi? Hakuna chakula au unafanya maisha kuwa magumu? Nafanya kazi kwa bidii, nalipa kodi na kulisha wewe na mdogo wako humu ndani.
Alafu unamtuma mtu achukue pesa zote nilizonazo kwa nini? Huyo mimi ndo unamuongelesha hivyo? Unaongea na mumeo hivyo? Hilo ndo tatizo, kwa sababu ya vipesa vyako vidogo vidogo unavyotengeneza, sio? Si nilikwambia utafute kazi ukakataa? Usiongee na mimi hivyo, weka chakula nile. Hakuna chakula hapa, hakuna. Mjomba alichukia, alimtimua Grace hadi nchi za nje hapo. Endelea kukimbia sawa, uweze hata kunipikia mumewe, una hata aibu, mpuuzi wewe. Usirudi hapa, na ukirudi utaona kitakachokukuta. Ongea Chris, ipo siku utamuua huyu mwanamke, mpe hata mapumziko basi. Ni bora hata angeolewa na simba kuliko huyu mwanaume. Au ana baba wala mama yule. Chris anajali kwanza, ndo kwanza anawachamba. Sasa akatokea huyu jamaa anaitwa Raymond na akampanga mchizi aache kumpiga mkewe, sio kitu kizuri, anaweza akamfia mikononi. Huyu nani hadi uongee na mimi? Angalia nywele zako na shati lako kwanza. Umeoa wewe? Hii ndio unaita ndoa sio? Unaongea sana kwa sababu hauna pesa, hauna pesa wewe. Raymond akamjibu tu alikuwa na pesa hapo kabla, alafu akasepa. Sasa Grace anatoka zake sokoni na Selina ndo anarudi baada ya kufukuzwa kazi, akakutana naye njiani. Sasa hao wawili ni ndugu wa damu kabisa. Yaani hapo Selina ndo anakuja kupoa kwa dada yake. Grace alifurahi sana kumuona mdogo wake. Ni makumbato tu kwa kwenda mbele. Grace analia tu. Dada, hata kama unanipenda na ulinimisi, ila hiki sio kilio cha furaha dadangu. Nini shida? Ila Grace ni analia tu. Watu wanaoa wanawake wazuri, ila mimi ndo nimejitika mzigo ule. Mjomba anajilaumu tu kwa nini alimuoa Grace. Ile anatupa jicho kulia, akastuka bana kumuona Grace amekuja na Selina. Selina naye moja kwa zote hadi kwa mchizi. Selina, Chris, kwani alimchelewesha? Alipigwa mtama chali. Grace, mbona sielewi? Naongea na wewe na wewe unaongea na Grace. Niangalie mimi kibao. Grace ni anastuka tu. Yaani mimi naongea, wewe unaongea na Grace. Mjomba alipigwa vibao vya paka mwizi, anapigwa huku anasemwa. Leo hakuna wa kumtetea hata Grace hakufua dafu hapo. Mkombozi wa ng'ambo amefika mjengoni. Na mwisho wa siku akachoma ndani, mjomba akajiokota akasepa zake tu. Leo Angela amekuja tena bana, amefuata maokoto kwa Grace, ila akawaiwa na Raymond na akaambiwa aondoke tu, aache matatizo. Alichukua kila kitu kwake. Leo umefuata nini? Aliombwa sana aondoke hapa, ila mbishi kinoma. Saa ngapi Selina asitoke nje? Nini kinaendelea hapa? Jana alichukua kila kitu kwenye pochi yake, leo unataka nini? Alichukua kila kitu? Subiri kwanza, wewe ndio ulichukua hivyo vitu? Ndiyo. Kwa nani? Grace. Huku mjomba anamuomba asepe, ila haelewi. Kwa hiyo namdai bei gani? Naira 15,000 na nimechukua 10,000. Ah, kumbe nenda, Grace yuko juu huko. Mjomba anampambania sana asiende, ila wapi. Bro, shida nini? Kwani pesa yako ndo kachukua? Alimpambania sana ila sikio la kufa bana. Alipigwa vibao huyo na akapokonywa pesa zote. Na hesabu hadi 10 usepi hapa. Paliwaka hapo, majirani wengine wanashuhudia na kufurahi tu. Selina amepoa hapo, anaingia Linda. Wewe unafanya nini hapa? Oh, wewe ndo Selina sio? Mdogo wake na Grace. Selina anacheka tu. Shida iko wapi hapo? Kipi kinakufurahisha hapo? Kakaangu yuko wapi? Yuko kwa pani mwangu. Unasemaje? Umeniuliza swali nimekupa majibu. Shida iko wapi? Hivi unaongea na mimi namna hii kwenye nyumba yangu? Nyumba gani? Hii au kuna nyingine? Au wewe chizi hauna heshima? Hauna akili kwanza, hauna heshima. Wewe umetoka ulikotoka, umenikuta hapa wala hujanisalimia. Unaanza kuongea upuuzi wako. Selina, sijui hayo yote yanatoka wapi, ila siwezi kusimama hapa nikakuangalia unaongea hivyo na mimi. Haya, kaa chini mama uongee. Alipigwa kibao na masimango juu yake. Yaani wewe nimekulea ukiwa hivi, na isitoshe miaka 10 kabla yako, wakati wazazi wako wanashauriana abebe mimba au wamwage chini ukawe mbolea. Mpuuzi wewe. Hivi wewe chizi eh? Hiki sicho kilichonileta sawa? Kipi kimekuleta hapa? Sema. Sasa mimi ndo niko mjini hapa, mtaimba na kusifu wewe na kaka yako sawa? Linda akasepa.
Grace anarudi nyumbani, anamkuta Linda na kaka yake. Madam Grace, mwisho umefika, wewe na mdogo wako mnatakiwa kuondoka humu ndani leo. Kweli? Linda nakuhurumia sana kwa sababu wewe mjinga, alafu hujui kama wewe ni mjinga. Kaka, unamuona huyu? Mwisho umefika. Mimi kama kiongozi wa hii nyumba na kuamuru uondoke leo hii. Chris, hivi tumefikaje huku? Hebu niambie tumefikaje hapa? Unataka nikuambie hilo? Aya, kabla sijakutana na wewe nilikuwa tajiri sana. Au kunikuta tajiri wewe? Baada ya kukuoa tu miaka 4 sina pesa, hakuna watoto, mimi ndo wakulaumiwa? Wewe ni bahati mbaya tu. Na hana mtoto, usisahau hilo. Mara ngapi nilikuomba twende hospitali na ukakataa? Nilienda na daktari akaniambia niko sawa. Sasa kama alisema uko sawa, si ni juu yako? Mimi nimekamilika bana. Mimi nilijali. Ila una bwana wa kiroho na watoto pia. Walimsema sana na wakampanga achukue vitu vyao ahame mule ndani. Sasa leo tunaona mabegi yametupwa nje na Chris ndo anarudi nyumbani. Hili si ni begi la Linda? Imekuwaje? Akatupiwa nguo zingine, beba uondoke hapa haraka sana. Nini maana ya huu ujinga? Nani anaongea ujinga? Beba vitu vyako usepe. Selina, nakuambia leo ndo siku ambayo hutoisahau maishani mwako. Selina akalamba na mchanga. Hivi unajua dadangu analipa kiasi gani hii nyumba? Nitakunyoosha we mbwa. Hii nyumba yangu bana, nionyeshe risiti. Toa risiti basi. Selina, kwa sababu we ni mwanamke tu Selina. Grace sio mwanamke sio? Nakuuliza wewe. Paliwaka moto hapo na mwisho Selina akachoma ndani na aliporudi akarudi na kiberiti akatia moto nguo. Chris analalamika tu moto, moto, akakusanya mabegi yake akasepa. Chris akavimba hadi nyumbani kwa Angela. Umefuata nini hapa? Nimekuja kuishi na wewe nikupe furaha. Unasema? Nimesema nimekuja kuishi na wewe nikupe furaha. Hapana, rudi kwa mkeo. Hapa hakuna nafasi kwa ajili yako. Angela, nitakuoa basi. Kwa pesa ipi? Wakati pesa ulizokuwa ukinionga alikuwa anatoa mkeo. Nitajituma. Basi nenda kajitume kwanza. Geti likafungwa, mjomba atalala nje leo. Sasa kumbe Angela alikuwa demu wake mchizi na alikuwa anamtuma ajifanye anamdai pesa ili wale maisha. Na hapa anatukumbusha zile sahani mbili za ubwabwa na ile pesa alizochukua alikujaga kumuonga Angela. Sasa Grace yuko zake borini kwake anahesabu zake maokoto. Chris huyu hapa. Usifiche, usifiche. Kwa hiyo huko hapa bizi unahesabu pesa baada ya mdogo wako kumfukuza mumeo, kiongozi wa nyumba yako, na unyali kabisa. Umesahau ulisema nijichukulie kuwa niko single. Kwa hiyo hivi sasa mimi niko single. Mfukuze yule dada yako nyumbani kwangu. Wewe si kiongozi wa nyumba, kamfukuze. Grace, narudi nyumbani leo. Wewe na huyo dada yako hamna la kunifanya, sawa? Unarudi kwa matakwa yako na sio mimi. Yaani tangu mdogo wako amekuja mjini hapa una kiburi kweli, alafu hujali wala kuwaza mumewe yuko nje, hata hujui wapi analala. Kwani wewe si ndio ulikuwa unaondoka siku mbili tatu, nikikuuliza unaniambia wewe ndio mkuu wa nyumba. Kwa hiyo huoni raha sasa hivi? Ikiwezekana nenda kalale, kakae milele huko kuna uhamii huko huko. Basi sawa, haina noma. Kama vipi, nipe chakula, nipe wali na kachumbari. Ela iko wapi? Mi mumeo Grace, kama huna pesa hakuna chakula hapa. Sio nyumba ya misaada hapa. Kidogo akaja mteja. Madam, njoo niwekee chakula au una mteja? Hapana, sio mteja huyu, ni chizi tu hataki kulipia chakula. Ilimchoma moyoni ndugu Chris, ameitwa chizi na mkewe. Na bidada hapo akawa anasisitiza wakawaite vijana waje wamtimue huyu chizi. Chris akaja akamlipa huyu jamaa hapa pesa akapiga tukio, huku anamsisitiza akapige kazi kweli. Mjomba akasepa. Sasa kumbe jamaa walilipa waje wamfanyie ambush Selina. Selina, Selina. Mmoja wao kumbe anafahamiana na Selina. Mchezo ukawa umeungua bana. Jamaa alisaidiwaga na Selina, alikuwa anampa chakula na kila kitu. Yaani kwa kifupi alikuwa anamlea nyumbani kwake. Kwa hiyo wewe ndo Selina niliyokuwa nasikia stori zake, sio? Ndo mwenyewe hapa mzee. Hivi yule mwanamke tuliyopewa kazi sio huyu kweli? Vipi, kuna shida gani eh? Sasa mimi na wewe hatujui nini kiliendelea, ila tuje upande wa pili kwa Lei. Jamaa anamkubali sana Selina, anamleteaga vizawadi na leo amemletea ice cream. Selina ni anamsifia tu jamaa ni gentleman sana, sio kama Chris, hata mtoagi mkewe auti au hata kumletea vizawadi.
Akamwambia mpate mke bora maishani mwake. Mjomba akachombeza labda au yeye. Alipigwa mkwara mzito huo. Chris akarudi nyumbani kama alivyoahidi, ila mjomba hajaacha nyodo bado, anamsema tu Chris, ila bidada akasepa. Mida baadaye akachukua msosi anafinya kidogo, akaingia Selina na waoni wake. Mjomba ilimpiga usoni akakosa amani kabisa. Muni anampanga amefuata pesa iliyobaki, Chris anamkonyeza tu mchizi atulie. Ah, huyu ndo mume wa dada yangu anaitwa Chris. Ah, tulia sasa, kaa vizuri, hapa si nyumbani kwako. Kula na chakula basi. Wakamlisha msosi na hapo wanamsingizia shetani tu alimshawishi kufanya vile. Mimi na wewe hatujajua Bwashemeji nini kilimkuta, ila tunaonyeshwa Raymond akiwa na Selina, mchizi akimtuliza bidada apoe asiwe na munkari sana. Hebu fikiria wale jamaa wangekuwa wanijui mimi, ningekuwa wapi sasa hivi eh? Aliwaka sana huyo, mwisho akasepa na Ray akabaki tu anafurahi. Taarifa zikafika kwa Grace, alilaani vikali sana na akasema kwa alichokifanya huu ndo mwisho wa mahusiano yao, hawezi kuvumilia. Sasa kumbe mjomba alifungiwa store huko akipatepate cha mtema kuni, ni anaomba tu msamaha afunguliwe mlango. Grace akaomba funguo na akaenda kumfungulia mumewe, ila leo alimchamba sana na mwisho akamwambia achukue kila kilicho chake asepe mle ndani. Jamaa aliomba sana na akadai amejifunza atabadilika, lakini hakuna tena nafasi kwake. Sasa mjomba alirudi tena kwa Angela na leo hapa bidada anakula kuku. Mjomba akaulizia kama kuna kuku mwingine kabaki jikoni, akaambiwa amenunua, ila jikoni kuna ugali kama anaweza akaishi nao. Bidada akawa anamuumizia mchizi kama anampa hivi, mara anyinyooshe na nini, yani mateso bila ya chuki. Sasa huyu dada anaitwa Chioma, shoga yake na Angela. Hapo amemletea taarifa ya kurudi kwa bwana wake wa zamani anaitwa James. Jamaa aliondokaga akaenda zake mamtoni huko, hivyo amerudi. Angela alifurahi sana yani kusikia bwana wake amerudi mjini. Upande wa pili, Ray anampa taarifa Selina kuna jamaa alimpigia kuhusu ishu ya kazi na amempanga kuna mshikaji wake ametoka mamtoni anataka mfanyakazi wa ndani, alafu mshahara ni naira 500,000. Selina alivurugwa akajua ndo mshahara mwaka mzima huo, akaambiwa mwezi tu huo, ndo akazidi kupagawa. Basi akapewa mawasiliano akaenda zake. Sasa huku usije kakutana na Angela huko, hebu tuendelee kutazama mzigo huu. Upande wa pili kwa Chris nako kuna changamka bana. Angela amemwambia jamaa akusanye vitu vyake asepe kwake, hawezi kuendelea kuwa na yeye. Basi nipe muda nipange vitu vyangu, nimeshapanga, hebu nikalete usepe. Njoo hapa. Hivi hata mke wangu alikuwa hata anifanyii hivi. Wewe mchawi au? Mimi ni mchawi. Mimi mchawi. Basi akatimuliwa nyumbani kwa watu bana. Wamiliki wamerudi mjini. Sepa bana. Akarudi hadi kwa Grace, hana sehemu nyingine ya kwenda, ila ujeuri tu mpuuzi huyu. Akapokelewa vizuri na akaandaliwa hadi chakula. Alishukuru sana na akaomba sana msamaha kwa mkewe. Anataka wajenge upya mahusiano yao kwani alimkosea sana. Basi alikula ugali na akakomba kabisa bakuli. Utakufa na njaa mpuuzi wewe. Akatoa hadi vyombo akampanga atakuja mwenyewe kusafisha hapo asijali. Na upande wa pili, Ray anapokea simu, anahitajika kufika sehemu kwa haraka sana. Mimi na wewe hatujui ni simu ya kazi au la, tutajua mbeleni. Chris leo akaulizwa ni mwanamke gani ambaye alikuwa anaruka naye huko nje. Akajiumauma na mwisho akamtaja Angela. Ilimpiga hiyo Grace. Yaani huyo ambaye alikuwa anakuja kila siku hapa kunidhalilisha hapa kwa sababu ya pesa ulizochukua, sio? Mjomba anaomba tu msamaha, haitojirudia tena, amsamehe. Wewe utaniua. Yaani pesa niliyotengeneza wewe na demu wako mkaja mkaichukua, sitokusamehe kamwe. Sasa Chris alikuwa anafanya kila njia ili asamehewe na mkewe, na mwisho akavimba hadi kwa daktari wa masuala ya uzazi, akafanya na vipimo, ila alipoleta majibu nyumbani akaambiwa amechelewa. Aliombwa sana ila hakutaka, na akamwambia na mwanaume wa kiroho na watoto pia, bora akabaki na hiyo familia kuliko yeye. Sasa mjomba akamfata mpaka Selina akamwombea msamaha kwa dada yake. Unajua nimetoka kazini nikasema nipite kwako ukaniombee msamaha. Umetoka wapi? Kazini, nafanya kazi sasa hivi kiwanda cha maji safi na mimi ndo team leader huko. Hao watu hawakujue, hiyo kampuni inakufa sasa hivi. Akaomba sana na mwisho Selina akamwambia ataenda kumwombea msamaha. Angela akawa amevimba hadi kwa James kuomba msamaha. Akampanga mchizi kuwa tangu aondoke hajawahi kudeti na mwanaume yoyote yule. Alikuwa akimsubiri waweze kurudiana. Sasa Angela alimkataa jamaa kwa kuwa alikuwa maskini hana kitu, hivyo akaachana naye akawa anavimba na washua bana. Sasa mchizi akaenda zake mambele, sasa hivi amejipata.
Angela hapa anajiliza tu na kuongea uongo bila hata aibu, huyo mchawi kabisa. Ila tukumbuke hii nyumba ndipo mkombozi wa ng'ambo Selina ndio anafanya kazi hapa. Aliomba sana msamaha na akasamehewa, na mwisho akachoma zao ndani. Unafanya nini hapa? Nyi wawili mnajuana? Ndiyo, hapana. Na kujua wewe sio Angela. Sawa, Selina, nenda ndani kaandae chochote kwa mgeni wangu. Angela huyu ndiyo ni mpenzi wangu, kuna tatizo kwenye hilo? Bosi, huyu mwanamke ndo amevuruga ndoa ya dada yangu. Angela. Angela nani? Umesahau hadi jina lako? Baby, muda mfupi uliopita uliniambia ulikuwa unanisubiri, hukudeti na mwanaume yoyote yule. Bosi, hebu mkagua huyo kama sio used hiyo. Kagua, huyo ndo alilala na mwanaume wa dada yangu. Wewe hujui Grace wewe? Toka nje. James akachoma ndani akamwachia kazi Selina amtimue Angela. Wewe mchawi, lakini si iliachana na mume wa dada yako. Bosi, bosi njoo, anakiri kwa kinywa chake huku njoo. Paliwaka hapo na mwisho Angela akasepa. Sasa kuna gari limekuja na kupaki nje anapofanyia kazi Selina, na kidogo Selina anatoka ndani anazungumza na simu. Kwenye gari akashuka Ray bana. Oh Ray, umepata kazi ya udereva? Umemshusha wapi bosi wako na kuja hapa? Sasa kumbe Ray alikuwaga tajiri, ila kuna mambo yalitokea, kesi za hapa na pale, mali zake zikashikiliwa. Hivyo baada ya kesi kusikilizwa, akakuta hana hatia, akarudishiwa magari na kampuni yake pia na nyumba, na hapa amekuja kwa mwanawe sana wafurahie. Selina ni anafurahi kinoma, mshikaji wake amejipata. Na mwisho akamchukua hadi bao akaenjoy maisha na stori za hapa na pale. Mimi sijui kama jamaa alitisha au ndo aliendeleza urafiki wao, ila anachojua jamaa anampenda sana Selina. Na leo Selina akaja kwa dada yake kumuombea msamaha shemeji yake. Akamuomba sana dada yake amsamehe jamaa, amejifunza kutokana na makosa, aweze kurudia tena, na kama akirudia basi ampigie simu, yeye atakuja kuweka mambo sawa, wataweka default setting kama kawaida. Sasa mida ya baadaye Chris naye akaomba msamaha kwa mke wake kwa kila alichomfanyia na akaapa hatakuja kurudia tena, yani anampenda sana mkewe. Na Grace akamsamehe mumewe na wakapata na mabusu kama yote. Na huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo huu mkali wa kuitwa Head of House. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Usisahau kusubscribe na kutani on notification bell ili kupata taarifa kila mzigo mpya unapotoka. Mimi naitwa Majis Junior. Ciao.